J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Young Africans baada ya kupata ushindi dhidi ya watani wao Simba Sports Club katika dabi ya Kariakoo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulipigwa Aprili 20, 2024 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa wanarejea tena kiwanjani, hatua hii wakiwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, na tunakumbuka walishacheza katika NBC Premier League msimu huu 2023-24 katika ungo ya kwanza pale Azam Complex, JKT Tanzania alipigwa bao 5-0. Vipi katika ungo hii ya pili, JKT Tanzania ataweza kumzuia Young Africans kumzuia kupata alama tatu ambazo hapo awali alishazivuna pia kwake na kusimamisha mnara 5G? Hapa kuna maoni ya mchambuzi Hans Rafael ambaye amezungumza kiundani zaidi vile ambavyo anaiona hii game. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Hans Rafael amefunguka mengi sana kuhusu Young Africans, vile ambavyo wanakuwa wanaingia na approach kutokana na mchezo husika, na falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi huwa anakuja na approach pia kadri vile ambavyo mchezo unahitaji kuwa wa aina gani. Na Hans Rafael hapa anaelezea timu ambayo labda inataka kupaki basi ni namna gani vile ambavyo inaweza kukabiliana na Young Africans, na imekuwa na falsafa sasa hivi ya kucheza na washambuliaji wawili wakati, lakini huwa wanatanua pembeni, wanakuwa kama mawinga kwa ajili ya kuzizuga hizi timu ambazo zinacheza kwa kuzuia zaidi au kupaki basi. Huyu hapa Hans Rafael anafunguka zaidi kuhusu game ya kesho ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni, Young Africans yeye kwa upande wake akiwa ni mgeni katika mchezo huu.
Mabao matano. So, kwa nini nimezungumza kwenye transition? Ni kwa sababu Yanga watu wanataka kuwa makini sana na Yanga ya second half. Yanga first half watacheza kwenye gia ya kwanza, gia ya pili, low ya kawaida, lakini wakiwa wanakuchosha wewe, unahisi kama unawazuia kwa muda mrefu, lakini wanakuchosha zaidi. Second half wanakuja kucock gia ya tatu, gia ya nne mpaka gia ya tano. Wanachokifanya, mpira unatembea zaidi kwenye space kuliko wachezaji wao wenyewe kuweza kukimbia. Mchezaji anareceive mpira anaachia, anareceive mpira anaachia, mpira unakimbia kwa kasi sana kwenye space na magoli yanaanza kuingia. Kumbuka tayari wewe kipindi cha kwanza umechoshwa, and then second half watu wana cock gia ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Ndio maana watu wamekuwa wanapigwa sana magoli matano. I think pitch sio tena tatizo kwa wachezaji wengi wa Yanga sasa hivi. Wanaweza wakakuadhibu kwenye pitch hiyo hiyo mbaya, na tumekuwa tunaona pia kwenye baadhi ya viwanja pia magoli yamekuwa yanapatikana ya kutosha, watu wamekuwa wanasafa kweli kweli. Nadhani pitch sio tena tatizo kwa Yanga. Sawa. Wachezaji wengi washazoea hizo pitch ambazo wanakutana nazo mkoani na bado wanafunga mabao ya kutosha. Wana safu nzuri ya ushambuliaji. Yanga wana safu nzuri ya ushambuliaji, na ukiwa na safu nzuri ya ushambuliaji ambayo pia ina viungo ambao wanakuofa magoli, ni rahisi sana kuweza kupata hiyo ratio ya magoli ambayo umekuwa unazungumzia. Lakini kwa kusisitiza pia kwa alichozungumza mwalimu kwamba anategemea JKT watakwenda kuweka low block na kuwafanya Yanga wasitengeneze nafasi maybe nyingi, I think ni wakati mgumu sana pia kwa JKT kwenda kuweka low block dhidi ya Yanga, kwa sababu pia Gamondi kwa siku za hivi karibuni pia amekuja na password ya kuwafungua au kuzifungua timu zinazopaki basi. Sasa hivi ukitazama anatumia namba 9 wawili kwenye timu yake ambao wote wakati timu inashambulia wote wanatanua wide, wanakuwa kama mawinga. Tactically tunasema timu inayopaki basi au inaweka low block, njia sahihi ya kuweza kuifungua ni kuimega kwenye kupiga.
Mipira mirefu inayokwenda pembeni, wanatakiwa kushambulia zaidi kupitia pembeni ukiwa unajaribu kuwavunja. Sasa kwa ongezeko la Guede na Clement Mzize ambao wamekuwa wanafanya hizo decoy movements za kwenda pembeni, kiuhalisia pasipo wao kuwa ni mawinga typical, inakuwa inaleta shida sana kwa hizo timu ambazo zinafanya low block, kwa sababu utafanya low block au namba 9 wote watatanua, watareceive mpira, watajaribu kudribble kama wanaingia ndani, kisha watapiga zile V kurudi nyuma, kuna Azizi, kuna Max kwenye namba 10 pale, afu wao akina Mzize watafanya movement kwenda kwenye box kupokea tena penetration. Kama wanafanya hizo movement, nyuma yao kuna mtu kama Aziz ambaye anaweza kupiga pasi inayovunja mistari ya wapinzani miwili. I think hakuna namna, nadhani JKT wanaweza kumzuia Yanga.
Hayo ndiyo maoni ya mchambuzi Hans Rafael kutoka Wasafi, ambapo alikuwa akiongea leo katika kipindi cha michezo na amechambua mengi sana kuhusu game ya kesho. Maoni yako ni yapi kesho JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 23 kwa upande wa Young Africans, akiwa anabakisha michezo 7 kutamatisha ligi kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024. Unadhani Young Africans atatoboa dhidi ya JKT Tanzania au JKT Tanzania ataweza kumzuia Young Africans akiwa kwake na atatoboa kiujumla katika mchezo huo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa sana katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo anatoa science, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo vizuri, hususan wale wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 kila mwaka wanapata matokeo mazuri ambayo yanawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo, biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wanafundisha pale shuleni. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.